Yes, mambo vipi? Na leo tataka nikuonyeshe matukio matatu ambayo yameshow upendo kwa wanyama ambayo yanaweza kakutoa hadi machozi. Yaani the way matukio yalivyotokea yanaweza kakuletea huzuni hadi ukashukwa na machozi. Tuanze na tukio la kwanza. Tukio ambalo unaliona hapa kwenye skrini, huyu jamaa alimkuta mnyama aina ya nguchiro akiwa na njaa sana, yuko juu ya mti, na jamaa akajaribu kutoa chupa yake yenye maji yake safi ambayo alikuwa anayatumia, na alipoinyosha tu kwa mnyama, basi huyu mnyama moja kwa moja alidaka na kuanza kuyatumia yale maji, akionyesha alikuwa na kiu na alikuwa ana uhitaji. Seu ni upendo wa kipekee sana. Tukio la pili ni huyu samaki. Huyu samaki sijui ilikuwaje karuka mpaka sehemu ya pwani, lakini watu walikuwa katika sehemu ya pwani waliona kabisa samaki huyu ana uhitaji wa kurudi majini, labda akaendeleze familia yake na vitu vingine. Unaona kama jamaa hapo alijaribu kumsukuma kwa mguu ikashindikana, mpaka kuja kumshika na kumrushia kwenye maji, basi samaki akawa ameondoka moja kwa moja. Na tukio la mwisho ni ile tukio la wanyama aina ya swala wakiwa wanavuka mto. Huyu unamuona huku ni mtoto, alafu huyu huku ni mama. Sasa mama alivyoona mamba anakuja katikati ya mto na anamwahi mtoto, basi mama amekubali aliwe yeye, alafu mtoto wake aendelee kusurvive. Nadhani haya matukio ni matukio ya kipekee sana na nadra sana kuonekana. Langu jina naitwa Majaliwa.